Tuweze kumalizia ratiba zilizobaki. Karibu Mrisho Mpoto, hapo hapo jitahidi ushukuru.
Assalamu alaikum. Nimehemewa napoona umati huu umekuja kwa ajili ya kumsindikiza mume wangu, mke wangu, nahemewa. Nawashukuru kama nilivyoambiwa, niwashukuru. Nawashukuru majirani, nawashukuru wasanii wenzangu wengi nimeona, nashukuru taasisi, nashukuru vyombo vya habari, lakini nawashukuru mashehe, viongozi wa dini na wafanyakazi wenzangu wote. Ndugu zangu, msiba huu kwangu ni mzito kweli kweli. Nilikuwa napitia kwenye mitandao nikapata nguvu wakati nimewaeleza kwenye mitandao kuhusiana na safari ya mke wangu, nikakutana na jumbe mbalimbali zinasema, haya, msanii wa misiba kwa ajili ya kufariji wenzake ajifariji mwenyewe. Sasa yeye kila msiba yupo anawatia moyo wenzake. Sasa nenda ukajitie moyo na chama chako cha Mapinduzi. Neno zito, lakini kubwa kuliko yote ambalo limefanya nitoe mfano huu ni watu walikuwa wanamtukana mke wangu. Baada ya kunitukana mimi, wanamtukana mke wangu. Narudia tena, Mariam Bi Ali nilimsifia akiwa hai kwamba lahazizi wangu kidani cha huba aliyeshona kwa heba nyongo mkaliaini wangu. Nilisema maneno haya akiwa hai na anayasema akiwa hayupo. Sitaacha kuyasema kila nitakapoambiwa nielezee kuhusu mke wangu. Alikuwa zaidi ya mke, alikuwa rafiki yangu, na kuna somo kubwa nimejifunza kupitia yeye. Mimi nimejaliwa kuwa na watoto wawili kama ambavyo nimeelezwa. Mmoja anaitwa Yasin Mrisho Mpoto, huyu amekaa hapa. Huyu ni rafiki na kipenzi cha mama yake. Hawa ni watu wa dini. Sisi wengine tulikuwa tunaishi kiulimwengu kidogo, tuna imani lakini tunaishi kiulimwengu kidogo. Lakini alimwandaa mtoto wake Yasini kuwa mtu wa dini. Yasini, kumbe mama yako alikuwa anakuandaa kwa sababu yale ambayo mimi nisingeweza kuandaa. Shika dini, mtoto wangu. Naweza nikakosa nafasi ya kuyasema kwa sababu ulikuwa rafiki sana wa mama kuliko mimi, sio? Alikuwa anakuambia kuhusu Mungu, shika dini. Lakini mtoto wetu wa kiume Manju huyu alikuwa upande wangu, dini sio sana. Lakini bado narudia, Manju, kitu pekee kitakachoweza kukusaidia kama walivyosema marafiki zetu ni upendo. Hao watu wamekuja hapa sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu wanahisi nimetoa mchango kwenye jamii hii. Hakuna sababu nyingine yoyote. Leo ni siku ya kazi, lakini watu wote wamekuja hapa, makampuni, kwa watu binafsi, kwa sababu ya love, upendo. Ndugu zangu, ili niwe na amani, naomba niwaambie kuhusu mke wangu. Mimi kesho tulikuwa tunazindua dira ya taifa pale Dodoma, lakini safari hii kila nikitaka kwenda inaniwia ngumu kidogo. Nimebadilisha tiketi yangu ya kwenda Dodoma mara mbili. Jana mke wangu akanipigia simu juzi, mume wangu na nimezidiwa kidogo naumwa, njoo nichukue hapa airport. Kuna hadithi hapa ya kujifunza ndugu zangu. Mungu yupo. Tuishi tunavyoweza kuishi, tutukane, tudharau, lakini naomba muondoke kwamba Mungu yupo na anatenda. Hilo ndio la msingi ambalo naweza nikawaachia siku ya leo. Nikamchukua tukaenda hospitali ya Temeke tukapata matibabu pale.
Tukarudi saa 7 usiku wazima buheri kabisa wa afya, tukalala. Jambo la kushangaza, mke wangu akawa amewasha Qur'ani yake kwenye simu, akachukua masafu yake akaweka kitandani. Nikaogopa kidogo, sababu leo siku inakuwa siku ya tofauti. Akanambia naomba niitie shehe wangu. Sisi tuna shehe wetu, nafikiri yupo anatuombeaga dua kwenye familia. Shehe wapi? Shehe Islam. Nikasema kuna nini, mbona mzima? Mbona pressure hii unayo miaka yote? Akanambia mpigie shehe aje, anatoka Mlandizi huyo. Nikampigia tukamkosa. Huyu bwana shehe wetu ndio shehe wetu wa familia sisi. Tunapotaka kumwomba Mungu basi wote tunamuita anatuongoza shehe wetu huyu. Shehe tukamkosa kwenye simu. Mke wangu akanambia mara ya mwisho kuniogesha lini? Ala. Kukuogesha? Haya basi tufanye kuoga pamoja, ilikuwa lini? Nikasema kama miaka 15 hivi tulikuwa tunaoga pamoja au. Akanambia naomba uniogeshe leo. Tunataniana, tunataniana. Ninyi watu ambao mna familia mnafahamu mke na mume wanapotaniana. Mpaka sasa mkiingia kule ndani kwenye lile jakuzi la kuogelea, yale maji sijayamwaga. Nikajaza maji nikaanza kumuogesha mke wangu. Akaniambia mume wangu, leo naomba ukilala unikumbatie. Maana mimi narudi nikiwa nimechoka mara nyingi. Tunalala ile familia mnapoishi muda mrefu mnajua kuna zoea. Tukakumbatiana sana, tukapitiwa na usingizi wa ajabu sana. Saa 12 akaniamsha, akaniambia ulimpigia shehe? Nikamwambia nilimpigia, anakuja. Akaniambia basi kwa sababu tumelala wagonjwa, hebu twende hapo zahanati tukaangalie hali imekuwaje ya pressure. Yeye anaumwa pressure, ana tatizo la pressure miaka mingi. Tukaenda zahanati ya Kijichi, akapata matibabu, akakaa anachezea simu yake. Shehe anapiga simu, nimefika niko getini. Nikamwambia sawa tunakuja. Akaniambia a, mwambie aje. Nikamwambia sasa yuko nyumbani na hospitali hii hapa, twende. Anasema mwite aje hapa. Nikampigia shehe nikamwambia njoo. Sasa wakati huo mimi nasinzia kidogo. Akaniambia sasa mume wangu cha kufanya nenda kwenye gari kapumzike kidogo. Niende kwenye gari nikapumzike, kapumzike. Nikatoka nikaenda kwenye gari. Nikalaza siti ya gari yake. Angalieni maajabu ya Mungu. Gari nayo ya kwangu na ya kwake. Tumiaje gari yake. Nikaenda kulaza siti zote za Alphard yake. Hilo hapo. Nikazilaza kama kitanda nikalala. Dakika mbili nikapitiwa na usingizi mzito. Sheikh afika amesimama mlangoni. Mke wangu anasema naomba niende msalani nikajiandae kwa ajili ya kufanya dua na shehe wangu. Hakurudi kutoka msalani. Akaanguka huko huko chooni. Daktari kumcheki amesema moyo umesimama ghafla, amefariki. Lakini sentensi iliyoniumiza ni kwamba aliniuliza katikati ya mazungumzo yetu kabla kuniambia nikalale kwenye gari, hivi mume wangu una uhakika tutarudi nyumbani leo? Sentensi inanitesa kweli kweli. Lakini nikapata faraja kutoka kwa viongozi wa dini toka jana usiku. Nawaambia ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, ananishuhudia. Sijawahi kuwa na wakati mgumu kama kipindi hiki. Viongozi wa dini wamenifariji wakasema hii ni ibada, kilia utaharibu ibada. Kwa hiyo hapa najizuia ili nisije nikaharibu ibada ya mke wangu. Watanzania, marafiki zangu mliokuja kumsindikiza mke wangu, kwa kuna ombi niliwaomba, naomba niwaambieni, kama hamjaoa muoe, Mungu awajalie mpate wake wazuri. Lakini nataka niwaambie, nampenda, nampenda, nampenda mke wangu Mariam binti Ali. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa naomba viongozi wetu wa dini na wale kamati ya mwili, tunaomba mjiandae. Tunaomba mwili sasa utoke nje kwa ajili ya taratibu zingine. Wakati huu naendelea kutambua uwepo wa ndugu yangu Mpoki, amefika hapa, ameungana nasi. Mpoki, karibu. Tambua uwepo pia wa Comrade Singo Mtambalike, yuko hapa.
Dude kule Kikumba China wameingia kwa hapa. Pia mwenyekiti wa chama cha waigizaji taifa Salum Choma Chiki nimemuona hapa. Asante viongozi wetu wa kidini, itifaki tunairudisha kwenu. Sheikh Omar, tafadhali mashukuru, karibu.
Allahu akbar, Allah.